Huyu ndio mgundu. Samaki huyu anapatikana au amevuliwa kutoka katika mto Kilombero uliokuwa katika bonde la mto Kilombero linalounganika na bonde la mto Rufiji, ambako ndiko damu lile la kufua umeme la Mwalimu Nyerere linakofanyika. Kwa hiyo kitendo cha kudhibiti au kitendo cha kuifanya kuwa mbuga kamili ya wanyama au hifadhi kamili inamfanya samaki huyu aweze kuishi kwa raha zaidi, na anaweza akakua kuliko hapa tulipo unapomuona. Huyu anakadiriwa kuwa na kilo 4 hadi 5 kwa sasa, ila hufika mpaka kilo 10 au 15. Lakini kwa uharibifu wa mazingira kuwapata wale wa kilo 15 ni aghalabu, kwa sababu hawaishi kwa raha. Tofauti ya huyu samaki, kwanza jina lake mgundu, wengine ni peregi, wengine ni kitoga, wengine ni ndungu. Kwa hiyo tofauti zaidi pengine ni pale unapokuta wengine hawana pulizo za kuhifadhi hewa na wengine wana pulizo za kuhifadhi hewa. Ndio tofauti, hana tofauti zaidi na wengine. Maisha yao wanaishi kama kawaida na anaishi katika deep water. Na tofauti nyingine ni haya meno unayoona. Hakuna samaki mwingine mwenye meno ya kama magego ya binadamu katika bonde hili la mto Kilombero. Huyu samaki anaweza kuwa ni mtamu kwa mimi niliyomla au ninayemla, kwamba anaweza kuwa na utamu wa aina ya samaki. Huyu ni wa pili kwa utamu, na huyu ana nyama yenye mafuta hasa kichwani huku. Huku kichwani huku hii ina mafuta karibu, pengine unaweza ukapata robo lita kichwani tu peke yake, robo lita inapatikana huku. Kwa hiyo ndio asili ya utamu wa huyu samaki, ana mafuta mengi.